Asante, nimekuelewa bwana. Naam, niambie swali.
Una lipi la kuzungumza siku kama ya leo? Manake mpaka tumepata baraka ya ufunguzi kufanyika hapa, linakuwa la kitaifa tena hilo, wote tunahusika.
Unajua kama Mtanzania ni sifa kwa nchi. Mashindano yale, mechi ya ufunguzi kufanyika hapa, gumu kulitamka kwa sababu ya siasa zetu za mpira, lakini kiuhalisia ni credit kwa nchi, ni heshima kwa nchi, na kwa kufanya hilo manake nchi inatangazika, wageni wamekuja, kuna hela watalipia kupata hizo services na nini, kwa pia ni direct nchi inafaidika. Lakini mimi nimeumbwa hivyo kusema wa ukweli, hata kama magumu, mimi naombea wafungwe.
Jamani. Kweli Manara jamani.
Sasa kwa nini nianze kuomba
Hii si ya kitaifa, unasema uzalendo.
uzalendo? Sheikh, nataka kuambia kitu kimoja. Mimi kama kuna mambo nayofanya makubwa ya uzalendo ni mimi.
Hata hili ibidi uwe mzalendo.
Mimi haijawahi kufika wiki moja sijamposti rais, sijaposti vivutio vya utalii, sijaposti kuhusu mambo ya huduma za kijamii, kuwasifu TANESCO na poli.
Sasa hili si swala la mpira. Na wewe ni
Kwa lazima ni uzalendo
Wewe mdau mkubwa sana wa mpira wa miguu.
mimi jamani, nimesema hapa kama Mtanzania ni jambo jema, lakini kishabiki nitakapokuwa sababu nitaangalia leo mechi, nitakapokuwa nimekaa kwenye TV jioni nitaombea wafungwe, kwa sababu ngoja nikwambie ndugu yangu Gia, pata picha leo ndio umepapatua, washampiga yule labda mbili au tatu.
Lakini unaomba wafungwe. Utaangalia. Ndio.
Hiyo mitandao kesho mimi nitapostiwa mara ngapi kukejeliwa?
Al Ahly.
Maana lazima tuwe realistic.
Utaweka wapi sura yako?
Maana utakuwa upiti umefungwa, utadhani tumefungwa si yani tumefungwa.
Kumbe Al Ahly.
Kwa hiyo kuna wakati
Ile haji inakuumiza kwa kiasi gani?
inaniumiza kwa sababu hainiumizi kwanza.
Yeah.
Mimi napenda sana utani. Unajua mimi napenda sana utani wa mpira.
Mm.
Na Simba na Yanga ni watani.
Lakini ile kucharurana inazidi.
Sana, yeah. Yeah, okay.
Mtu anaweza kukutuma picha umekaa ya zamani, akakutuma picha unaogelea.
Mm. Yeah. Hey.
Sasa dhihaka kama zile,
Hao wakakupiga picha tu huko akakuweka mwanamke
Yeah.
akakuweka mwanamke huko, akakuweka mwanamume, akakuweka na manyonyo.
wakakuedit.
Sasa unajua dhihaka kama zile huwezi kusema eti wakicheza ni waombee washinde.
Wow.
Dhihaka ambazo za utani
Ya Rabbi nafsi yako.
Mm.
kila mtu anaangalia. Mimi kweli niwe, yani mimi niwe, kwanza nitakwambia kitu moja. Mimi nimekaa Simba, nimekaa Yanga. Pengine ndio mtu peke yake nazijua vilabu in and out. Maana kufanya kazi huku na huku sio mchezo.
Ni kweli
Hakuna mshabiki wa Simba anayeombea mazuri Yanga kwenye kiwanja cha mpira ndani ya picha. Hayupo.
kabisa.
Na hayupo mshabiki wa Yanga anayeombea, hakuna. Hata yule anajifanya anaweza akaandika mimi nawatakia kila la heri Simba, kakaangu Mwigulu. Juzi kaposti kama ya Simba. Ni politician yule. Unategemea afanye nini? Tena sio politician tu, ni waziri anasimamia fedha. Yaani noti yetu kuna signature pale yake. Kwa lazima aonyeshe hiyo katika utaifa.
Utaifa aweke mambo sawa.
Lakini ninavyomjua Mwigulu,
Anaomba kabisa ifungwe.
yule ni mdhamini wa Yanga brother. Yule ni mdhamini, kakaangu, rafiki yangu. Yule pale kaandika kingine, anamaanisha kingine ndani ya nafsi yake. Huu ni ushabiki wala uzuiliki. Yaani ukidhani kwamba kuna waziri wa michezo kwa mfano kama vile juzi niliandika jambo moja. Na rafiki yangu alikuwa minister wa sports. Akakuja sana nyumbani jioni. Sasa siku hiyo wakati nilikuwa Simba, Yanga wanacheza. Nikawa navaa jezi ya Yanga kwa support, unaenda mpirani, mimi sendi. Na kijana umepiga piga maneno tu support Yanga, akasema yote nitafanya, lakini kuvaa jezi ya Yanga
Sivai.
Siwezi kuvaa.
siwezi. Hao ndo hao. Kwa hiyo nitakwambia kitu kimoja. Mimi kama Mtanzania na mimi nigeuze Mwigulu Nchemba, all the best Simba. All the best.
Jamani.
Lakini kama mwananchi wa nchi,
Kwa.
Unaomba tufunge.
ndani ya nafsi yangu mimi naombea wapapatuliwe. Tena mimi wallahi Waarabu kama watanifurahisha leo zisipungue thalatha.
Umeanza.
Kidogo hapo nafsi yangu itakuwa imeridhika. Lakini eti nikae niende sasa moyoni mimi niombee Simba wakishashinda.
Na bado kuna watu wana